Sijui.
Haina password.
Haina password. Yaani simu yako inakosa password. Yaani nyumba inakosa mlango, hatari hiyo. Simu inatakiwa ina password, pattern. Ila wanamume na si kiboko. Shikamoo sana wanamume, wanamume. Yaani wanamume hawaaminiki kama Haji Manara. Wanamume, wallahi wanamume hawaaminiki kama Haji Manara. Yaani masaa 10 unamsikia anatangaza wallahi atakinipa bilioni 10 mimi Simba sihami. Baada ya miaka miwili anasema hakuna klabu bora duniani kama Yanga. Shikamoo Manara. Hatari. Maana mimi mpaka najiulizaga, yaani Manara Yanga kafata pesa au kaenda kuhudumia mapenzi binafsi ya timu? Yaani hata sielewi. Maana kusema alikuwa anapenda timu, yule alituambia kuingia Yanga yeye hawezi kwa sababu utoporo. Kwa hiyo leo Manara kawa utoporo. Mama. Sasa wanamume hawaaminiki kama nani? Kama Manara. Yaani mwanamume sasa hivi atakwambia sina mwingine zaidi yako, akili yangu yote iko kwako. Akikugeuzia kisogo tu kafungua vikopa kwenye simu, honey, sweetie, baby. Yaani wanamume hawaaminiki kama Manara.
Yule ndo msemaji wa timu kubwa.
Msemaji wa? Na leo nasikia leo kuna siku ya wananchi. Leo kuna siku ya wananchi. Alhamdulillah, siku ya wananchi. Na duniani kuna wananchi na wenye nchi. Kuna wananchi na wenye nchi. Kwa hiyo wananchi leo wanafanya siku yao na wenye nchi wanawatazama. Si umenielewa? Ila mimi sina timu, msiniulize maswali. Kwa hiyo ndugu zangu, kwani mimi wewe wapi? Mimi sio Simba. Nani kasema mimi Simba? Kwani nyinyi wananchi wenye nchi? Mimi simuelewi Manara. Manara mimi simuelewi kabisa. Yaani kila nikimtazama Manara huwa nawaona wanamume wanavyowapaka wanapenda, alafu anachepuka. Ndio ninavyomuona Manara mimi. Yaani anatangaza maneno mpaka unafika mahala unajiona nyumbani umetulia, hakuna mwingine ila wewe. Mwenda kamwangalie kwenye simu yake. Ana message za vikopa kibao, wanamume hawaaminiki kama Manara. Tanielewa tu baadaye, sasa hivi huwezi kunielewa.